Kamati ya ufuatiliaji miradi ya maendeleo sekta ya afya na elimu wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, ambayo imeundwa na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Makame, imebaini mapungufu mbalimbali katika miradi hiyo ikiwemo ubadhirifu wa fedha katika miradi hiyo. Akizungumza wakati wa uwasilishaji wa ripoti, mwenyekiti wa kamati hiyo Renalda Magia amesema baada ya ufuatiliaji wamekuta miradi mingi imejengwa chini ya kiwango, malipo hewa ya wafanyakazi na vifaa, jambo ambalo limesababisha miradi kushindwa kukamilika kwa wakati, huku fedha hizo zikidaiwa kuchukuliwa na watendaji wa halmashauri hiyo ambao wamepewa jukumu la kusimamia na serikali. Mkuu wa wilaya Gairo Jabir Makame ameagiza wahusika wote watakaobainika kufanya vitendo hivyo wakamatwe na kufikishwa mahakamani.
Kamati ilibaini kuwa fedha kiasi cha shilingi milioni 3,600,000 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya chakula cha watoto wenye mahitaji maalumu katika shule ya msingi ya Ukwamani zilitumika bila kufuata utaratibu katika kutengeneza milango ya bweni la watoto wenye mahitaji maalum katika shule hiyo. Kwa hiyo ile reallocation haikufuata utaratibu. Kamati pia ilibaini kuwa kiasi cha shilingi milioni 5,346,000 withhold tax haijalipwa kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania, japo tayari zilishakatwa kwenye malipo ya mafundi stroke wa zabuni waliotoa huduma katika kituo cha afya Iyogwe. Changamoto nyingine, gharama za ujenzi kuongezeka. Katika shule ya sekondari Deshata kuna ongezeko la gharama za ujenzi katika jengo la ICT na vyoo vya wanaume na wanawake. Hii imetokana na wataalamu kutokuwepo site kusimamia kazi, hali iliyopelekea mafundi kujenga majengo hayo tofauti na michoro, hivyo kutakiwa kurekebisha. Kamati pia ilibaini kuwa maelekezo ya kurekebisha majengo hayo yameongeza gharama za mafundi, gharama za mawe, mchanga, kokoto na saruji. Hali hii pia imetokea katika kituo cha afya Iyogwe kwenye jengo la maabara ambapo sakafu na meza ilibidi zibomolewe ili kufanyiwa marekebisho. Mantiki ya hii ni nini? Kama wataalamu wangekuwepo mapema wakarekebisha hii hali mapema, pasingekuwa na utaratibu wa kubomoa kitu ambacho tayari kimeshafanya nini, kimeshajengwa. Lakini pia changamoto nyingine, uwepo wa malipo hewa ya vifaa na wazabuni. Manunuzi hewa ya tiles, mbao na kokoto pamoja na malipo hewa kwa wazabuni wa kokoto, mbao na shata za milango yalifanyika katika ujenzi wa kituo cha afya Iyogwe, Lukando pamoja na Nongwe. Ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Kamati ilibaini uwepo wa madhaifu katika mchakato wa utoaji zabuni mbalimbali ambapo mchakato haukuwa shirikishi wala shindanishi. Katika kituo cha afya Nongwe, bei ya zabuni hazikujadiliwa katika vikao vya kamati ya manunuzi kwenye ununuzi wa vifaa vya ujenzi, misumari, mikanda, gypsum board 215, saruji 150, nondo, mbao, kifusi, misumari, vyote vyenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 7. Hapakuwa na nukuu za bei kutoka kwa wazabuni wengine.
Nimepokea ripoti ya uchunguzi na baada hapa sasa nitaikabidhi ripoti hii kwa halmashauri. Vyombo vyangu vimewasaidia kwenda kumulika, vimebaini. Nitaikabidhi ripoti kwa halmashauri ili taratibu zingine ziweze kupita. Naamini ripoti hii itahitaji ingie kwenye CMT, ripoti iende kwenye kamati ya fedha, ripoti iende kwenye baraza, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu baraza ndio mamlaka ya nidhamu kwa watumishi wote wa halmashauri. Kwa nitaikabidhi ripoti kwa halmashauri ili wenzetu pia waweze kusaidia kuweza kuchukua hatua zile zinazostahili.
Wale ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kiutumishi kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi wachukuliwe hatua za kinidhamu bila kumwogopa mtu, bila kumfumbia mtu macho, bila kumhurumia mtu, kama vile ambavyo wao wenzetu hawataki kuwahurumia wananchi wenzetu. Kwa nitakabidhi ripoti kwao, lakini nyingine pia nitakabidhi kwa wenzetu wa TAKUKURU. TAKUKURU kwenye yale maeneo ambayo mnatakiwa kuyafanyia kazi, muyafanyie kazi, tena muyafanyie kazi kwa haraka. Kama kuna watu wanatakiwa kufikishwa mahakamani, wafikishwe mahakamani kwa hivi vitendo ambavyo wamevifanya vya kuhujumu, maanake ni kuhujumu uchumi. Hatuwezi kuendelea kukaa kimya wakati fedha za umma zinapotea. Hatuwezi kuendelea kukaa kimya wakati watu wanashindwa kutimiza wajibu wao.